Kwa sababu ni mchezaji wa nje, ingekuwa ni maamuzi yangu angeondoka, ila angekuwa ni mzawa tungeamini kwamba kwa sababu gharama yake ni tofauti na hana mahitaji mengi, lakini kwa sababu ni mchezaji kutoka nje, kwanza cost yake ni kubwa, kuna vibali humo ndani, mambo yanakuwa ni mengi. Uwezo ukatumia gharama kubwa alafu ungojee mtu aje kuwaka umpepee. Simba wana uwezo wa kwenda Zambia hapo wakamchukua nani, Zimbabwe hapo wakamchukua wakamrudisha Prince Mpumelelo Dube. Pesa si ipo benki, milioni 30.
Bilioni.
Si bilioni 30 ipo benki.
Si hadi makubaliano.
Makubaliano yapi sasa? Kwa nini watangazie watu makubaliano?
Si mpaka yaani kwamba hadi wakubali.
Simba wasipokuwa makini watateseka msimu huu, watateseka msimu unaokuja, na wataendelea kuteseka kwa sababu wao wanaamini kwamba bila tajiri yao hawawezi kuwa na maisha, bila kufata mfumo ambao serikali wamewapa wa watu watatu, matajiri watatu.
Kwa hiyo
Kwa sababu ukiwa na mtu mmoja, siku akiamka na kichefuchefu anatapika, maisha yanabadilika. Lakini mkiwa watatu, ina maana huyu akizingua, kuna hawa wawili watashikana mikono, timu itaenda. Lakini kila siku mnamng'ang'ania huyu mmoja, na kila siku, kila Simba Day zote story ni hii, story ni hii, story ni hii, story ni hii. Mimi nikuulize kitu kimoja, toka bodi ya wadhamini imeanza kuundwa, kuna sura mpya umeona imeingia pale zaidi rotation ya wale wale waliopo ndani? Hilo ndo tatizo namba moja.
Kwani bodi si mara nyingi huwa haivunjwi mara kwa mara hadi kuwa na sababu maalum?
Nisikilize bwana wewe, kama unatoa hela kila siku, kila siku unatoa fedha na watu wanakuletea wakina Paa Omar Jobe kila siku, kila msimu, badilisha watu. Unajua kuna kitu ambacho watu huwa hawakielewi. Watu wanamsifia sana Engineer Hersi, ila wanachama wa Yanga, na najua sio kwamba hawamuheshimu, sio kwamba wamemsahau, wanajua ubora huu wanaouona sasa hivi umetengenezwa na mtu mmoja anaitwa mzee wangu mzee Mshindo Msolla. Kwa nini? Mshindo Msolla aliona umri umeenda, hawezi mapambano, inabidi itafutwe damu mpya, damu changa. Akapata watu kama akina Hersi Said, GSM na mambo mbalimbali. Na alishasema haya mambo, jamani, hawa Simba watatutesa sana kwa sababu hatuna fedha, tutafute fedha. Kwa hiyo tuwe na timu, tuwe na umoja, tupambane, tutapata, tutaletea wadhamini. GSM kaja ndio kipindi cha Mshindo Msolla, na kutokea hapo Engineer Hersi akazaliwa. Then kutokea hapo everything is history. Kwa kwangu mimi leo hii naweza nikakwambia kitu kimoja. Simba wanahitaji kukubali kufanya transformation, wasione aibu kukubali na kujifunza kutoka kwa Yanga, kwa sababu Yanga hii pia haya matamasha ya Yanga Day wamekopi kutoka kwa Simba. Simba ndo waanzilishi, walivyoona ni bora, yana ubora, yana umuhimu, yana tija, wakakopi wakaanza kufanya. Simba nao wasione aibu kujifunza mpira wa kisasa unavyoendeshwa.
Kwa hiyo bwana Machange, Doumbia unaweza kufananisha na Jobe
Kundi moja kaka, tofauti tu mmoja anaweka bleach, mwingine alikuwa na virasta.
kwa mechi hizi tu, kwa mechi moja jana tu.
Nakwambiaje? Wewe una mashaka na ubora wa Shalulile?
Sina mashaka.
Una mashaka na Kangwa?
Natamani kumuona tena.
Una mashaka na Zokwani?
Natamani kuwaona tena hapo.
Unatamani kuona tena. Doumbia?
Natamani kumuona tena pia.
Unatamani kuendelea kumuona. Wakati niko kwenye boti nilikuwa na mashabiki wa Simba. Wao wenyewe ndani ya mioyo yao. Kamsikilize Dr. Mo alichokisema. Shabiki wa Simba wewe. Anaongea kwa uchungu, anakuambia mimi Mo leo hii nikijikaza vizuri, nikaingia mazoezini vizuri, naenda kuzima pale kwa Doumbia. Mnasema mipira ya vichwa, haya basi imeletwa. Ruka, Mwamnyeto na Baka wote wako chini. Ruka basi nenda. Hakuna unachokifanya. Weka mipira ya chini, kila kitu kinapotea. We juu upo. Duniani haupo, hapa mbinguni haupo. Wewe uko wapi sasa?
Mwangalie Sheikh Karim Benzema, leta juu anazima, anaweka chini. Chukua mpira weka chini hapa, ana dribble, anangojea watu waje. Sifa ya kwanza ya striker ni kuhold mali. Sasa kila kitu kinakupalia.
Yaani Machange mechi moja tu unamtoa nani kwenye mfumo.
Amecheza Kagame Cup, tumemuona.
Lakini kafunga.
Amecheza kwenye Simba Day, tumemuona. Hizo ni mechi tatu, si ndio? Weka ya jana ya nne. Tuendelee kumpa muda.
Amefunga mechi ngapi?
Tuendelee kumpa muda.
Tumpe muda.
Tuendelee kumpa muda. Ndio tunakubaliana sasa kwamba tuendelee kumpa muda.
Ila kwako
Lakini mimi nakwambia ukweli. Paul Peter Kasunda, Simba wasipomsajili msimu huu, pesa ambayo walikuwa wanataka kumpa Suleiman Mwalimu waihamishie pale JKT, wamchukue ule mwanaume, atawafaa. Simba hawahitaji striker ambaye anangojea tu mipira ije. Simba wanahitaji striker ambaye ana uwezo wa kujichanganya na namba 10, akahold mali, akatoa pasi, mtu akafunga ama akafunga yeye mwenyewe. Simba inahitaji striker wa design hiyo. Paul Kasunda ndo chaguo namba 1 la Simba na sio Mgunda.
yaani Mgunda bado kwako hatoshi.
Kwangu mimi, kwa Simba, Mgunda na goli ngapi msimu uliopita?
3.
Changanya misimu miwili na magoli mangapi?
Magoli 5.
Sasa sikaingia kwenye timu ambayo timu bora. Yaani timu aliingia sikaingia.
Rudi huko kwa Paul Peter Kasunda ana magoli mangapi? Jamani, hebu tuheshimu hata namba za mpira basi. Sio kwamba Mgunda ni mbaya, mwisho wa siku hawezi kufiti kwenye formation ya Simba. Simba haihitaji mtu ambaye, Simba inahitaji mtu ambaye atajichanganya na viungo washambuliaji wa Simba. Asipofunga atoe assist. Huyo mtu katika watu watatu niliokutajia, Suleiman Mwalimu mtoe kwa sababu kashaenda Yanga, katika hao wawili waliobakia, yani iko hivi, kuna Kasunda, Paul Peter, kuna Suleiman Mwalimu. Chaguo namba 3 alikuwa ni Mgunda. Uwezi ukaacha huu namba 2, namba 1 hapa, namba 2 umeshamwacha ameondoka na ulikuwa na hela yake. Ihamishie hapa JKT uone kama wakupi mchezaji. JKT wana hasara gani? Wana vijana kibao pale. Wanafanya biashara, maisha yanaendelea. Gharama ndogo kabisa. Chukua milioni 500, 600, mpe. Mwambie tu mshahara milioni 10 hapo. Anatoka kwenye ngapi huko anakuja kwenye 10, 15. Uone kama adelive. Ukitaka kujua ninachokwambia, angalia alipoingia yule striker walitoka Coast. Anaitwa nani huyu? Yake limemtoka. Ndo akapata on target moja. Nani wanaitwa bwana mdogo huyu?
Kwa nani?
Ambaye aliingia dakika, hapana, alicheza jana.
Semfuko.
Kwa cost huyu.
Ametoka Coast.
Wao ni wa Simba.
Yes. Ambaye aliingia ndo akaja akapata on target moja.
Okay.
Unaona uchezaji wa design ile. Mgunda hana ule uchezaji ule, Mgunda hana uchezaji ule unaopata kwa Paul Peter Kasunda, ambaye mwisho wa siku yeye ana uwezo wa kujijel pamoja na wachezaji wao viungo wako wakakupa wanachokitaka. Wanataka kutulazimisha sasa hivi tuamini kwamba Mgunda ni bora kuliko Paul Peter. Tunataka tuaminishane vitu ambavyo havipo. Ila kama wana Simba wanaamini hicho ndicho cha kweli, tutafika sehemu tutaishi, tutaelewana tu.
Kwa hiyo yale matokeo hayachagizwi na mgogoro wa uongozi.
Nimekwambia Simba amefungwa na Yanga jana nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Okay.
Kwa kila kitu kimemfanya Simba akafungwa jana. Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa nguvu zao wanazielekeza kwenye usajili.
Zimebaki siku ngapi?
Leo tarehe 13, siku mbili zimesalia.
Zimebaki siku mbili. Kesho Ijumaa benki inafungwa saa 12, saa 11. Jumamosi benki inafungwa saa 6. Jumamosi benki inafungwa saa 6. Mimi nakuhakikishia Simba wasipokuwa makini msimu huu tena watalia sana. Simba wasipokuwa makini msimu huu tena tunaouanzia huu watalia sana. Mechi yao ya kwanza wako Kagera.
Wanacheza na Kagera Sugar.
Waweza Kagera Sugar. Twendeni.
Watu wanauliza Mo ni mwekezaji, ni shabiki au ni mchangiaji tu mdau?
2026, 2021, kitu kama hicho, katika hizo 2002 hizo. Aliyekuwa waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Kigwangalla alishawahi kusema,
Maliasili wakasema alienda kuomba boxer akanyimwa.
Walitoa maneno ya kashfa mengi sana. Lakini haya yanayotokea sasa hivi yaliwahi kusemwa na mheshimiwa aliyekuwa waziri wa Maliasili na Utalii kipindi hicho Kigwangalla, akawaambia huyu tumweke kwenye kundi lipi? Ni shabiki, ni mwanachama ama ni mfadhili?
Maana haeleweki. Akibinuka hivi kawa nani rangi, akigeukia huku kawa rangi, akija huku anasema hichi. Lazima tukutambue. Sasa yale ambayo aliyasema,
Shida si kwamba mabadiliko, yani kwamba shida ambacho
serikali ilitoa muongozo wa transformation namna inavyofanyika, si ndio? Na wakawapa directive nini cha kufanya. Yanga wamepita kwenye ile njia, wanafanikiwa hawafanikiwi? Wanafanikiwa. Simba kwa nini kuna ugumu wa kupita hapo?
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.